Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana madam. Lakini kingine niwashukuru sana majaji. Jaji, miongoni mwa vitu ambavyo hamvifahamu, wale majaji waliokuwa pale mimi nawaheshimu sana. Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master J, Salama J pale, Zombie. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana mziki wangu, karia yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitake note. Tumwambiaga Zombie, unajua Master J anaongea hichi kitu sikipuuze, unajua kina mantiki. Yaani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombie anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima kuwe, napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, either ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachotusaidia. Na Jay umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikwambie ukweli, mimi najitahidi sana kuvifanyia kazi kwa uwezo wangu na Mwenyezi Mungu. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu mnaitoa sio tu kwa Madam Rita, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search. Nashukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kusupport Bongo Star Search na mweke budget, muende East Africa, muende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Nitakwambia ukweli moja, wakati mwaka moja, wakati mimi na Haso, kuna mtu mmoja aliomba anisaidie kutoka kimziki, akanambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sikudanganya. Niliogopa mimi, hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa na sio wazuri, sio wakali. Wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu madam, mimi leo hapa, madam, mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Kwa nitakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko wengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani, na tunaomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana madam, nashukuru sana.
Umefanikiwa. Asante sana. Sasa umefika ule wakati wa kuwatambua washindi, hivyo naomba top 3 wapande kwenye stage, top 3, na kisha naomba bahasha ya mshindi wa tatu ili Madam Rita Chief Judge aweze kumtaja. Nitawaita meza kuu muda si mrefu, mjiandae.
Lakini kwa sasa nawaomba top 3 kwenye stage upande wa kushoto kwa Diamond tafadhali. Ehe, naomba bahasha ya mshindi wa tatu. Naomba bahasha. Wewe unamtaja mshindi wa tatu. Na mshindi wa tatu kwenye Bongo Star Search Season 15 Beyond Borders.
Hii ni moja ya kuonesha kwamba anawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana madam. Lakini kingine niwashukuru sana majaji. Jaji, miongoni mwa vitu ambavyo hamvifahamu, wale majaji waliokuwa pale mimi nawaheshimu sana. Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master J, Salama J pale, Zombie. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana mziki wangu, karia yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitake note. Nimwambiaga Zombie, unajua Master J anaongea hichi kitu sikipuuze, unajua kina mantiki. Yaani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombie anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima kuwa napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, either ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachokusaidia. Na Jay umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikwambie ukweli, mimi najitahidi sana kuvifanyia kazi kwa uwezo wangu na Mwenyezi Mungu. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu mnaitoa sio tu kwa Madam Rita, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search. Nashukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kuisupport Bongo Star Search na muweke budget, mnaenda East Africa, muende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Nitakwambia ukweli moja, wakati mwaka moja, wakati mimi na haso, kuna mtu mmoja aliomba anisaidie kutoka kimziki, akanambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sikudanganya. Niliogopa mimi, hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa na sio wazuri, sio wakali. Wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu madam, mimi leo hapa, madam, mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Kama mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko wengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani na tunaomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS.
Umefika ule wakati wa kuwatambua washindi, hivyo naomba top 3 wapande kwenye stage, top 3, na kisha naomba bahasha ya mshindi wa tatu ili Madam Rita, Chief Judge, aweze kumtaja. Nitawaita meza kuu muda si mrefu, mjiandae, lakini kwa sasa nawaomba top 3 kwenye stage upande wa kushoto kwa Diamond tafadhali. Ehe, naomba bahasha ya mshindi wa tatu. Naomba bahasha. Wewe unamtaja mshindi wa tatu. Na mshindi wa tatu kwenye Bongo Star Search Season 15 Beyond Borders